الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على محمد وآله كما باركت على إبراهيم وآله إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Suratu Zukhruf tumeamua turudi nyuma kidogo kwa ajili ya kukamata vizuri maelezo. Aya ya 74, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun wama dhalamnahum walakin kanu humudh dhalimun wanadaw ya maliku liyaqdi alayna rabbuka qala innakum makithun. Innal mujrimina, hakika wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Mujrim ni mvunja sheria. Aya 74 ya Suratu Zukhruf. Innal mujrimina, hakika wavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, ambao hawakutaka kuifuata sheria yake katika hii dunia, si kwenye mambo ya ibada wala kwenye mambo ya maisha, hawakutaka kuifuata, wakaivunja sheria ya Mwenyezi Mungu. Mujrimu ni mvunja sheria. Hata katika sheria za kidunia, mvunja sheria katika lugha ya Kiarabu anaitwa mujrim. Hata katika lugha ya Kiurdu anaitwa mujrim. Hata katika lugha ya Kifarsi Kiiran anaitwa mujrim, mvunja sheria ambaye ni criminal au criminal kwa Kiingereza. Innal mujrimina, hakika walioivunja sheria ya Mwenyezi Mungu, fi adhabi jahannama, katika adhabu ya jahannam, khalidun, ni wenye kudumu, watadumu katika adhabu ya jahannam, kwa sababu duniani hawakutaka kuifuata sheria ya Mwenyezi Mungu katika maisha yao, watadumu. La yufattaru anhum, haitapumzishwa kwao hiyo adhabu, au hawatopewa kitambo cha mapumziko. Hakuna likizo, hakuna holiday, hakuna mapumziko ya aina yoyote katika adhabu hiyo. Continuous, mfululizo adhabu tu mwanzo mwisho. Sasa hivi duniani hata kwenye magereza wanapewa siku moja kidogo ya kurelax, kupumzika. Siku za sikukuu zile inawekwa siku moja hivi wanapumzika. Humu ndani ya jahannam watadumu, na hakuna siku wataambiwa leo mnapumzishwa mateso, hamna. La yufataru, hawatopewa kitambo, hawatopumzishwa. Fatra ni kitambo, ala fatratin minar rusuli, hawatopewa kitambo hawa. Fatra ni kitambo, manake hawatapewa likizo, hawatapewa mapumziko, hakuna holiday, hakuna likizo leave, hakuna chochote, ni adhabu mfululizo. Wahum fihi, na wao humo ndani ya jahannam, mublisuna, ni wakata tamaa, wamekata tamaa, hawana matumaini ya kutoka. Fikra za kwamba iko siku labda patakuwa na mabadiliko haipo, kama inavyofanyika duniani kuwa rais anaweza akatoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa. Kwa hivyo natumai labda na mimi nitakuwemo katika msamaha wa rais. Hakuna matumaini ya kutoka. Baada ya kusema maneno haya ambayo kwa vyovyote vile ni makali, yaliyokosa huruma ya Mwenyezi Mungu. Ana huruma, lakini kuna sehemu na anakuwa shadidul iqabi, azizun dhuntiqam, mkali wa kuadhibu, tena ni mwenye nguvu, mwenye kuangamiza. Aya hizi, innal mujrimina fi adhabi jahannama khaliduna la yufattaru anhum wa hum fihi mublisuna, zimeonesha kuwa Mwenyezi Mungu hapa hakuweka huruma hata kidogo. Ndio maana aya mbele nasema wama dhalamnahum, na hatukuwa dhulumu. Msifikiri kwa kuwafanyia hivi tumewaonea, tumewadhulumu, la hasha. Wama dhalamnahum, na hatukuwa dhulumu, walakin, lakini kanu humu dhalimuna, wao ndio waliokuwa madhalimu. Wamekuwa wao ndio madhalimu katika dunia, wanaonea wenzao. Sasa hii ndio adhabu yao. Hatukuwa dhulumu sisi, wameyataka wenyewe.
Wanadau ya Maliku, na wataita waseme ewe Maliki, ambaye Maliki hapa si Mwenyezi Mungu, ni malaika. Tumesema Mwenyezi Mungu anayo sifa ya Maliki, Maliki yaumi din. Lakini vile vile kuna malaika atakayesimamia mambo ya moto anaitwa Maliki. Hapa hawamwiti Mwenyezi Mungu, wanamwita yule malaika Maliki. Ya Maliku, wanadau, na wataita kwa sauti kubwa, watapiga kelele, ya Maliku, ewe malaika wewe unaitwa Maliku, msimamizi wa motoni. Liyaqdi alaina, wacha tumalize, rabbuka, mola wako. Wacha tumalize mola wako, bora tufe tu kuliko kubaki hai tunateseka namna hii, bora tumalize. Mwambie Mwenyezi Mungu atufute tusiwepo kabisa. Liyaqdi alaina, qadha ala manake ni kumaliza. Na unaona mbele akasema rabbuka, mola wako. Kwa hivyo mola ni mwingine na maliku ni mwingine. Maliku ni malaika. Ya maliku, ewe malaika maliku, liyaqdi, acha atumalize. Qadha ala manake kumaliza. Ukitumia qadha alafu mbele ala inakuwa manake kumaliza katika lugha ya Kiarabu, kama ilivyokuja kwenye sura Al-Qasas kule, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Musa alimpiga ngumi moja tu mtu ikammaliza. Fawakazahu Musa, akamtandika sumbwi, au wengine sema akampiga bapa, faqadha alayhi, likammaliza lile moja kwa moja akaenda zake. Liyaqdi alaina rabbuka, na atumalize Mola wako kuliko kubaki kwenye haya mateso, atuue mara moja basi. Watatamani hivyo. Qala, atasema huyo Maliku, innakum makithuna, hakika nyinyi ni wakaaji humu. Ndivyo ilivyojaliwa na Mwenyezi Mungu nyie mkae humu. Sasa mkimalizwa tena atakuwa wakaaji vipi? Mshasajiliwa kwenye daftari la motoni, nyinyi ndio wakazi wa motoni. Sasa mkimalizwa tena moto atakaa nani? Innakum makithuna, nyinyi ndio wakazi. Makatha yamkuthu famakatha ghaira baidin, akakaa si mbali sana. Makatha ni kukaa. Innakum makithuna, nyie ni wakaaji, au kwa neno nyingine nyie ni wakaazi humu, ndio wakazi wa motoni. Huu moto umetengenezwa waje wakae kama nyinyi. Sasa mkimalizwa tena utakuwa hauna mkaaji, moto utakuwa na maana gani? Hamwezi kumalizwa. Innakum makithuna laqad ji'nakum bilhaqqi walakin aktharakum lilhaqqi karihun. Ndio tunaanza leo darasa leo, tumezirudia hizi angalau tuweze kwenda sambamba na somo. Laqad ji'nakum, kweli hakika tumekujieni, bilhaqi, kwa haki, walakinna aktharakum, lakini wengi wenu, lilhaqi, kwa hii haki tuliokuja nayo, karihuna, wanachukia, hawapendi. Kwao karaha, haki hii kwao ni karaha, wanaichukia, hawaipendi. Na ndio hao mujirimina waliovunja sheria, wanaiona sheria ya Mwenyezi Mungu kikwazo, inawazuia starehe zao, kila wanachotaka kufanya, ili haramu, ili halifai, ili usifanye, hapa abudu, hapa toa zaka, hapa toa sadaka, sijui hichi usitizame, sijui hivi, inawakera ile sheria. Wanataka ulimwengu uwe uwanja wa fujo, mpata mpatae, kila mtu afanye anavyotaka. Kwa hivyo sheria ya Mungu inakuwa kwa kero. Walakinna aktharakum, lakini wengi wenu, lilhaqi, kwa hii haki tuliokuja nayo sheria ya Mwenyezi Mungu, karihuna, ni wenye kuchukia, mnachukia, hamuipendi. Mambo ya kuitwa kwenda kuswali adhana alfajiri, uamshwe mapema, Ramadhani ukae na njaa kutwa, mali uichume mwenyewe, alafu naambua utoe zaka, upige mahesabu. Dhiki. Mwanamke unamtaka kisha kukubalia kwa kiwango cha pesa, unaomba usifanye zinaa mpaka umuoe. Maisha kama tupu wanaona wao. Wanataka hapa duniani waachiwe, wafanye fujo wanazotaka, wawe huru. Inawakera haki. Ndio maana kuna watu wengine ukitaja tu mambo ya dini, wakikuona mtu wa dini, si wanaona kama vile dini inawanyima watu uhuru. Kumbe inawaweka watu kwenye nidhamu.
Katika maisha. Wao hawafahamu faida ya nidhamu. Kuna mtu mmoja alikwenda jeshini. Alipofika jeshini akakuta katika kozi aliyokwenda kuisomea ya ukomando, moja ya mafundisho yake lazima uwe na uwezo mkubwa wa kukaa na njaa. Akakuta watu wote wenye msingi wa kufunga hawapati tabu na kozi ile. Lakini wale watu ambao wamezoea kula mchana mwaka mzima siku 365 na robo, yeye anakula tu kobe la mchana. Usiku anakula, mchana anakula, asubuhi anakula, jioni anakula. Akitiwa kwenye kozi hiyo anaanza kupata tabu. Lakini kuna wale ambao angalau wanafunga mwezi mmoja katika Ramadhani, wengine naongeza na saumu za sunna mbali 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 na sita min Shawwal na nini, akiamua kukaa na njaa anaona ni jambo la kawaida. Kuitwa itwa kila mara, uripoti ofisini asubuhi mapema, mnaamka paredi, mnaripoti. Mchana mnakwenda mnaripoti, mnakula. Alasiri mnaripoti, jioni mnaripoti, usiku mnaripoti. Anaona tabu kwa sababu hajazoea kuitwa na adhana kwenda msikitini mara 5 kwa siku. Yule aliyozoea kuitwa wala haoni tabu. Kuna mtu mmoja akasema Muislamu anayefuata Uislamu vizuri kumfanya kuwa askari au mwanajeshi ni kazi rahisi kuliko Muislamu asiyefuata Uislamu vizuri au mtu wa dini nyingine. Kwa sababu wakati wa kazi askari wote atakiwa awe amelewa. Sasa Muislamu wa kweli halewi wakati wowote, ikiwa wa kazi si wa kazi. Sasa si kwa kazi rahisi. Ndio maana mataifa magharibi yanatuogopa sana sisi Waislamu tukiamka, kwa sababu hii dini inatuandaa kuwa sisi ni wapiganaji. Hii dini yenyewe, kuamka mapema, kulala mapema, kuitikia wito, kufuata amri za imamu pale inakimiwa sala, nyote mnakwenda, akirukuu mnarukuu, akisujudu mnasujudu, tayari ni amri hizo. Mazoezi ya viungo yamo ndani ya sala. Sisi tumeandaliwa kimapambano. Yule anayesali wiki mara moja tu, wiki mara moja, Jumamosi au Jumapili, na akenda anakaa kwenye benchi, mara kasinzia, mara mguu mmoja kauweka hivi, mara watoto wanafanya fujo, hajapanga safu, hana nidhamu, hainami, hainuki, kaandaliwa vipi sasa? Tumefahamiana? Hichi kitendo cha kusujudu mtu akaenda mpaka chini, halafu akatoka chini akanyanyuka akaja zake juu, hajakamata kitu chochote, ni zoezi moja kubwa sana. Zoezi moja kubwa sana. Na ikiwa mtu tangu baleghe yake mpaka anazeeka anasali tu, anakwenda akisujudu na kurudi juu, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kubeba mwili wake kupeleka juu na kurudisha chini. Dini yetu sisi imeandaliwa kimapambano, lakini sisi wenyewe hatujui, tunaona ni mambo ya kawaida tu. Basi innakum makithun laqad ji'nakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun. Am abramu amran, au wamekata shauri, fa inna mubrimun, hakika sisi ndio wakata shauri. Kiswahili cha zamani kukata shauri au kuamua jambo, Kiswahili cha sasa. Am abramu amran, je, wameamua jambo? Wajiulize makafiri, hasa siku ya Kiyama, liko jambo waliloliamua wao likawa? Mambo yote yamekwisha duniani. Kifo kimewakuta hawakuweza kukizuia. Kaburi limewakuta hawakuweza kuzuia liomo. Kufufuliwa kumewakuta hawakuweza kuzuia. Kuhesabiwa kumewakuta hawakuweza kuzuia. Na kuingizwa motoni kumewakuta hawakuweza kuzuia. Wameamua nini? Am abramu amran, au wameamua jambo liko loamua, fa inna mubrimun, hakika sisi ndio waamuzi wa mambo, anasema Mwenyezi Mungu, sio binadamu. Binadamu anaweza kufikiri anaamua, kumbe haamui. Na mimi nitakupa mifano ujue kwa binadamu katika mambo makubwa kabisa ya msingi kabisa ndio hana uamuzi kabisa, na yale mambo ambayo anajiona anaamua ni mambo madogo sana katika ulimwengu yakilinganishwa na yale ambayo hawezi kuyaamua. Na kupala kwanza, hakuna binadamu aliyeamua baba yangu awe nani au mama yangu awe nani. Na anaweza kusema mimi nilichagua baba nikachagua na mama.
Na wallahi inafika mahala binadamu anaweza kufikiri akasema, kama ningepewa fursa kubadilisha baba huyu ningembadilisha. Unaweza? Acha hiyo rangi uliozaliwa nayo umeiamua wewe? Sura, kuwa na hilo jichwa ulionalo kama TV ya Hitachi, likiwa chogo likiwa bapa, umeliamua wewe? Pua umeamua wewe? Vile vitu vya msingi unavyoringia unavyodekea ndo huna uamuzi navyo kabisa. Na ndio maana ubaguzi inakuwa dhambi kubwa sana, kwa sababu ukijiona mzuri mwenzako mbaya, hujaamua wewe mzuri wala hajaamua wewe mbaya, tena unambagua vipi na kujitukuza wewe? Kwa sababu ni jambo una uamuzi nalo, ni kushukuru tu. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ukijitizama kwenye kioo ukishakujiona useme Allahumma hassin khalqi kama hassanta surati au kama hassanta wajhi. Ewe Mwenyezi Mungu, zifanye njema tabia zangu kama ulivyofanya mzuri uso wangu. Shukuru tu, kwa sababu yale mambo makubwa na ya msingi. Jinsia hujaiamua. Nani kaamua azaliwe mwanamume hapa? Sasa kama ungezaliwa demu na saizi ndio mume wako akwambia nipikie chai wala usiende kwenye darsa, ungefanya nini? Ungekuja hapa? Si unge bana, haya bwana, unampikia mumeo chai saizi, tena umevaa kanga ya kiuno. Hujaamua atakuwa mwanamume. Mungu kakuamulia kwa mwanamume, yule kaamulia kwa mwanamke. Mambo makubwa kweli kweli katika uhai wetu na maisha yetu ndio ambayo hatuna uamuzi nayo. Na yale twenye uamuzi nayo si tunaona makubwa wala si makubwa. Uraia wa nchi hujauamua wewe kwamba wewe uzaliwe Zanzibar au uzaliwe Tanzania bara, uwe Mtanzania au uwe Mngereza, uwe wapi, umeamua wapi? Vyote hivyo vimeamuliwa na wewe huna uwezo nayo. Sasa tena binadamu kaamua nini mpaka afike mahala atambe? Lazima mnyenyekee Mola wake aliyemuumba kwa namna alivyomuumba na mahala alipomweka. Ama abramu amran, au wameamua jambo, hawajaamua lolote hawa, fa inna mubrimuna, sisi ndo tulioamua mambo yakawalazimisha kuishi tulivyotaka. Tena vipi wanakufuru, vipi wanaasi? Yaani Mwenyezi Mungu Bwana akimwaga hoja kwenye Qur'ani ukatuliza akili yako, hutoki. Hutoki. Mpaka meno yalivyokaa akaamua yeye, mpaka domo lilivyokaa akaamua yeye. Huna namna wewe. Sasa unaamua nini wewe? Lazima umnyenyekee. Fa inna mubrimuna, sisi ndo tuloamua. Am yahsabuna, au wanadhani, anna, kwamba sisi la nasma'u sirrahum wa najwahum, hatusikii siri zao na minong'ono yao. Wanafikiri makafiri na binadamu kwa ujumla kwamba Mwenyezi Mungu hasikii siri za binadamu na minong'ono yao, kwamba labda wakisema siri, wakinong'onezana hivi, labda sisi hatujui. Ya'lamu sirra wa akhfa, anajua siri na kilichojificha zaidi. Mwanadamu akifikiri tu katika mawazo yake, Mwenyezi Mungu kishajua huyu kafikiri nini. Hata malaika hawajui. Sasa malaika wanakaa kuandika mpaka utende, mpaka utamke, ndio wana nini? Wanaandika. Lakini kama umekaa tu sasa hivi unafikiri, hafuna mtu kana mtu kwenye mawazo yako, shenzi yule mwana haramu tu. Unafikiri anayejua ni Mungu tu, na wewe mwenyewe unafikiri. Malaika hawajui mpaka useme, mpaka utende. Lakini Mwenyezi Mungu anajua katika elimu yake. Sasa kuna siri gani utakayomficha Mwenyezi Mungu? Ikiwa wewe unalolifikiri Mwenyezi Mungu analijua. Hata ukianzisha tu jambo litakavyoendelea mpaka litakapoishia, Mwenyezi Mungu keshajua yote. Elimu ya Mwenyezi Mungu haipimiki katika uwezo wa binadamu. Ya malaika ina ukomo, ya mitume ina ukomo, ya kila kiumbe ina ukomo, ya Mungu haina ukomo. Am yahsabuna, au wanadhani, anna la nasma'u sirrahum, kwamba sisi hatusikii siri yao, wanajuahum, na minong'ono yao. Siri inaonekana ni ile aliyokuwa nayo mtu moyoni. Minong'ono ni ile unaokuwa zaidi ya mtu mmoja, lakini mnazungumza kwa kiwango ambacho mnasikilizana nyie tu. Siku hizi neno najwa limetafsiriwa kuteta kwenye Kiswahili cha matumizi ya wengi, njoo tutete, yani njoo tu tunong'onezane Tuseme ziko lahaja za Kiswahili zinazosema kuteta manake kuzungumza kwa siri, lakini ziko lahaja nyingine za Kiswahili zinasema kuteta ni kugombana. Kuteta ni kugombana. Wanateta manake wanagombana. Wengine wanateta manake wanazungumza siri. Hasa bara, lahaja za bara nyingi kuteta ni kuzungumza siri, lakini Mombasa, Lamu kuteta ni kugombana. Nafikiri sehemu kubwa hata Pemba kuteta ni kugombana, na baadhi ya sehemu hapa vile vile kuteta ni kugombana. Kwa hivyo sipendi kulitumia neno najwa kuteta, kwa sababu litaleta mgongano wa kila haja katika matumizi ya lugha ya Kiswahili. Inabakia pale pale minong'ono, kunong'onezana, manake kuambizana kwa madhumuni ya kwamba mjue nyie tu watu wawili. Mnanong'onezana, mjue nyie watu wawili tu. Na Mwenyezi Mungu kasema ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hawawi watu katika mnong'ono watatu ila Mwenyezi Mungu ni wanne wao. Hata hiyo minong'ono nayo anaijua. Kunong'onezana yani kusema kwa namna ambayo wengine wote msiotaka kuhusika wasijue. Basi wao wanadhani, je, wanadhani kuwa Mwenyezi Mungu hajui siri zao zilizomo ndani ya nyoyo zao na minong'ono yao wanaponong'onezana? Yote anajua. Kama nilivyosema, elimu ya Mwenyezi Mungu haina ukomo. Elimu ya viumbe ndio ina nini? Ina ukomo. Am yahsabuna, au wanadhani anna, kwamba sisi la nasma'u, hatusikii sirahum, siri zao, wanajuahum na minong'ono. Bala, hapana, tunasikia. Warusuluna, na wajumbe wetu, ladaihim, mbele yao, yaktubuna, wanaandika minong'ono. Malaika hata mkinong'onezana wanajua. Nimekwambia malaika ukifikiri tu ndo hajui unachofikiri nini, lakini mkinong'onezana tu kwa sauti japo ndogo, malaika anasikia na anaandika. Hapa rusul manake ni malaika. Kama tulivyosema, neno rasul si muda wote kulitafsiri kuwa ni mtume. Rasul wakati mwingine pia anakuwa malaika. Rasulun amin manake ni Jibril. Kwa hivyo rusul wakati mwingine ni malaika, kwa sababu nao wanatumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kufanya kazi. Warusuluna, na wajumbe wetu malaika, ladaihim, mbele wao, yaktubun, wanaandika minong'ono yote wanaonong'onezana hao, inaandikwa na kuwekwa kwenye rekodi. Halafu cha kushangaza, siku ya kiyama mtu atayaona kwenye daftari lake. Ndio maana kuna ile aya inasema, atasema mtu mali hadha alkitabi, lina nini daftari hili? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, haliachi kubwa wala dogo, yote yamo. Kwa hivyo mpaka minong'ono inaandikwa na yote itakuwemo. Mwenyezi Mungu kubainisha haya, anataka tuishi duniani tukiwa tunafahamu fika kuwa hatuwezi kumficha jambo Mwenyezi Mungu. Na ukifahamu hivyo itakusaidia kuwa moga wa kumwasi. Tumeelewana vizuri hapo? Niliwahi kukupeni mfano huu na leo nautoa tena. Wakati tunasoma Saudi Arabia, tukifika Jeddah Airport, tunakaa masaa mengi kidogo pale kusubiri ndege ya kwenda Nairobi. Tunaingia vyooni wakati mwingine. Kumbe vile vyoo vya airport ya Saudia, hasa pale Jeddah, vyote vina vikamera vidogo vidogo kama vitaa mle ndani. Unachokifanya chooni kule unaonekana kwenye control tower. Lakini sisi tulikuwa hatujui. Tumekuja kujua vipi? Kuna mtu mmoja Mtanzania aliingia mle akapiga ponyeto. Haya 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 haya. Wamemwona. Wakamwambia, ya Sheikh, ya Sheikh, la tafal hadha. Kuna kimikrofoni kinasema mle, anaambiwa haram. Akashtuka kweli. Mdumana ukanywea kama springi. Ikabidi aseme kumbe humu bwana tunaonekana humu, ilikuwaje? Askari wakashuka bwana, wakamtafuta. Eh bwana, usifanye mambo hayo bwana. Hii ni Saudi Arabia, hayo mambo huko kwenu. Sasa ikawa sote tukiingia chooni sisi tunaogopa.
Yaani mtu akaenda kule ile kanzu anaipandisha kama vile mwanamke anavyojisaidia haja ndogo. Unajua mwanamke akijisaidia chicheroni haja ndogo, anapandisha afu anachuchumaa hivi kidogo, halipandishi lote. Anakaa kitako afu anatazama huku na huku. Nani ananitizama mimi huyu? Tuna wasiwasi katika vyoo vile. Sasa ikiwa uko chooni tu, choo cha airport ambacho walinzi tu kwa sababu za kiulinzi wanakuona, unapata wasiwasi. Je, ukiamini kuwa Mwenyezi Mungu anakuona katika kila hatua, hupati wasiwasi vipi? Isitoshe na kuna malaika wanaandika kila unachokifanya, hupati wasiwasi vipi? Lakini sasa sisi kwenye imanu bil ghaibi tumeshuka sana. Tukipimana katika imanu bil ghaibi, kuamini vile visivyoonekana, si tumeshuka sana Waislamu siku hizi. Kuamini malaika, kuamini Mungu anakuona, tuko chini sana katika eneo hili la imani. Ajabu ya Mungu, tumekwenda kupanda kwenye imani ya majini. Pale pana majini nimesipiti, nimerogwa, si nini. Huku mtu kaamini majini kwa nguvu zote. Malaika siku zote anaambia uko nao haamini. Akaambiwa umetupiwa jini tu. Malaika wako siku zote kiraman katibina, mbona utembei kwa wasiwasi? Kisa atanidhuru huyu jini. Kuna watu hawaogopi nyoka, wanaogopa jini. Tumefika mahala kwenye masuala ya imani, al-imanu bil ghaibi, tuna mashaka nayo. Nao mhadhara mmoja huu haujapata kibali tu, al-iman wa Islam na imani ya ghaibi, tumepanda au tumeshuka? Mimi naamini tumeshuka katika imani ya ghaibu, kuamini visivyoonekana. Tubakisha Mungu tu tunamwamini, yupo haonekani basi. Lakini habari za malaika hata habari nao hatuna. Labda kwenye majini ndio tumepanda, tunaamini majini na kurogwa na nini, eh? Haya. Qul, sema. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe tamko hili kuwaambia watu, na hasa wale wanaopinga dini ya Kiislamu wana itikadi nyingine. Qul, sema, in kana lirrahmani waladun, ikiwa mwingi wa rehma ni Mwenyezi Mungu ana mtoto kama mnavyosema baadhi yenu, fa ana awwalul abidina, basi mimi ni wa kwanza kabisa kumwabudu Mwenyezi Mungu. Mbona hilo silijui? Angenambia Mwenyezi Mungu nina mwanangu, mimi hajanipa taarifa, mnalitoa wapi hilo? Hii ni lugha ya kidiplomasia. Yaani wakati mwingine ukitaka kushindana unaweza kupunguza makali ya ushindani. Ukipunguza makali ya ushindani, lugha yako inakuwa nyepesi. Kwa mfano, unamwambia mtu kama una shilingi 1000 hapo, nipe nikanywe kahawa. Maana unamwambia hivi, we huna pesa, 1000 mfukoni na kushinda. Lakini ile huna pesa 1000 mfukoni na kushinda ni lugha kali. Umepunguza, kama una 1000 nipe nikanywe kahawa pale. Unaona inaitwa polite, unaifanya lugha kuwa laini katika mijadala. Ukitaka kuipunguza lugha unaishusha. Sasa katika kushusha lugha unasema jambo hivi, mtu anasema mbona limesemwa hivi? Ndio limesemwa kwa upole hilo. Au mtu kashalewa yuko mlangoni kwako anafanya mazogo, mimi hivi, unatoka nje. Samahani bwana mkubwa, hii ni nyumba na humu wanaishi watu, tafadhali, na wengine wagonjwa wamepumzika, tunakuomba basi uendelee na safari zako. Umeona hiyo lugha? Tofauti na kutoka bwana mshalewa huko mnakuja kufanya mazogo, unamtandika na magumi. Sasa hiyo inakuwa ni kali kidogo. Sasa wakati mwingine lugha inapunguzwa makali, ingawa inakataza, lakini katika lugha kidogo iliyo nyepesi. Mimi ni mmoja katika watu ambao nimejenga mazoea sana ya kutumia lugha nyepesi. Ziko sehemu natumia lugha kali, lakini ukinichunguza kwa ujumla wangu wakati wa kufundisha, lugha zangu mie si kali sana, natumia lugha nyepesi. Na hili nasemwa semwa kidogo na baadhi ya watu. Sheikh Msabaha bwana ana mawaidha lakini hakemei, hafoki, Wala nisema nimeamua kuchukua mtindo huu kwa sababu zangu, kwa sababu wakemeaji na wafokaji wamekuwa wengi. Kwa hivyo lazima kidogo tubadilishe mtindo. Ukiona mwenzako anauza maziwa, yule anauza juice, yule anauza chai, kahawa, we pika uji. Kwa sababu ndio kitu ambacho wale wenzako hawauzi. Yule kauza juice, yule maziwa, yule chai, yule kahawa, we pika uji. Anayetaka sana kuza kunywa uji, lakini wote si watakunywa, kila mmoja atakunywa kifungua kinywa.
Kama nimeamua kupika uji kidogo we mwepesi. Sisemi kwamba si mkali, nakuwa mkali katika baadhi ya maeneo, lakini maeneo mengine nalainisha kidogo lugha. Na Qur'ani iko maeneo imelainisha lugha, yako maeneo imekaza. Hapa ni katika eneo ambalo Qur'ani imelainisha lugha. Qul, sema, in kana lirrahmani walad, ikiwa mwingi wa rehema na mtoto, fa ana awwalul abidina, basi mimi ni wa kwanza katika tunaoabudu kwenye umma huu. Mbona hilo silijui, sina taarifa nalo. Kwa hivyo Mungu hana mtoto. Tumefahamiana vizuri hapo? Ni kama vile mtu kumwambia baba yenu nyie ana pesa chungu nzima. Ah, kodi ya nyumba juzi kaja kadaiwa pale imemshinda. Ana pesa gani? Unamuona vile anababaisha watu kwa masuti anayotoka nayo. Wewe unalijua lile la ndani kabisa. Unasema hana, nyie mnamfikiria ana pesa, hana pesa. Sasa hapa anasema kama ingekuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto, mimi ningejua, sababu mimi ndio mtu wa kwanza kumwabudu kwa unyenyekevu kabisa. Mbona hilo sijaambiwa? Halipo hilo. Wajibu hivyo tu. Kule kusema hajafanya Mwenyezi Mungu mtoto, mwachie mwenyewe akanusha. Qul huwallahu ahadun illahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kasema mwenyewe. Mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'dhum ala ba'd. Mwenyezi Mungu hajafanya mtoto wala hakuna mwabudiwa pamoja naye. Ingekuwa hivyo kila mwabudiwa angechukua pande lake, wangegombana. Wangegombana miungu. Si ya binadamu tu katika dini tunagombana. So hawa Ansar Sunna walikuwa wamoja. Sasa hivi limetoka kundi jingine linaitwa nani? Salafia. Hawajagombana? Wamegombana kiaina. Umenifahamu? Wale makhurafi walikuwa moja, mfano tarika Kadiria zamani ilikuwa moja, imegawika sasa hivi kuna ya Sheikh Mohamed Nasr na ya Kulateni. Wamegombana hawajagombana? Tablighi ilikuwa yote moja, sasa hivi kuna ya Wahindi na Waswahili. Kiwalani, Mombasa yao mbali na hii akina sie pata sote ndogo Gongo la Mboto na hapo Fuoni. Hawajagawika. Sisi tu binadamu katika haya makundi tutafika mahala tunagawana. Ije miungu iwe mingi na kila mmoja ana mamlaka yake na uwezo. Nchi zinasambaratika, mamlaka duniani watu wanagombana, marais wanagombana, serikali zinagombana, vyama vinagombana. Siku moja tungelishuhudia jua liko katikati linavutwa, mmoja anasema lichomoze, mwingine anasema lisichomoze. Njoo kutoka nje leo, sitaki litoke, toka nje. Dunia ingekuwa haiendi, tungevutana vibaya vibaya. Yaani Mungu ni mmoja tu. Subhana rabbi samawati wal ardhi, ametakasika Mola wa mbingu na ardhi. Hana mtoto, hana mshirika, kila kitu ni chake peke yake. Na hii ndio dini yetu sisi, monotheism. Tunaamini Mungu mmoja kwa maana ya umoja halisi kabisa. Hatutaki aina yoyote ile ya kusema Mwenyezi Mungu ana mshirika, ana msaidizi, ana mtoto, ana mke, ana ndugu, ana mjomba, ana shangazi, ana wazazi. Yote hatutaki sisi. Dini yetu sisi tunaamini Mungu ni mmoja mmoja kwa maana ya neno mmoja. Subhana rabbi samawati, ametakasika Mola wa mbingu, wal ardhi, na ardhi. Mbingu zote ni zake na dunia yote ni yake. Hajashirikiana na yoyote katika kumiliki haya. Na yeye ndio Mola katika mbingu na katika ardhi. Aabudiwe peke yake. Hana mshirika. Katakasika, hana kasoro. Na kuwa na mtoto ni kasoro. Kwa sababu mtu anataka akifa arithiwe. Wafalme wana watoto waje warithi ufalme, matajiri wana watoto waje warithi mali. Mungu hafi, mtoto wa nini sasa? Ili afanye nini mtoto? Mungu hataki kusaidiwa kazi, wala hachoki, wala hazeeki. Mtoto wa nini sasa? Mantiki ya Mwenyezi Mungu kuwa na mtoto haipo, kwa sababu anajitegemea, hana mabadiliko. Sisi hatujitegemei, tuna mabadiliko, ndio maana tunahitaji watoto, ndugu, jamaa, ukoo kusaidiana. Subhana rabbi samawati wal ardi rabbil arshi, Mola wa arshi. Na neno arshi linaleta ubishi mkubwa katika tafsiri.
Lakini mimi mara nyingi arshi huitafsiri ikulu. Ikulu ya Mwenyezi Mungu, sio ikulu ya binadamu. Usifikiri arshi ni ile ikulu ya pale hospitali. Siku moja nilisema hivi, mtu mmoja akaniambia arshi unaitafsiri ikulu. Nikamwambia ndio. Hoja zako nini? Nikamwambia ziko nyingi kweli, lakini tuende kwenye Suratul Namli tu. Kwani Hudhud alipochelewa alafu akarudi kwa Nabii Suleiman, famakatha ghaira ba'idin, hakukaa mbali sana, ndio ile makatha kukaa makithini. Qala ahattu bima lam tuhit bihi, akaambia nimegundua jambo ambalo wewe Suleiman na ufalme wako hujaligundua. Wajituka min saba'in binaba'in yaqin, nimekujia kutoka katika mamlaka ya Sheba na habari ya uhakika kabisa. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, nimemkuta mwanamke ndo anayewatawala mfalme wao. Wa utiyat min kulli shay'in, na kapewa katika kila kitu, kapewa kila kitu unachokijua wewe anachokihitaji mfalme. Walaha arshun adhim, na arshi kubwa. Ile arshi pale sio arshi ya Mwenyezi Mungu, arshi ya malkia. Sasa wengine wakasema arshi pale kiti, lakini ukitizama katika aya zinazoendelea arshi haileti maana ya kiti. Aliposema man yatini bi arshiha kabla yatuni muslimin, nani atakaniletea arshi yake kabla wajaja wamesalimu amri? Yakafanywa aliyofanywa mpaka ikaletwa. Ambao wengine wametafsiri kiti, mimi nakataa kutafsiri kiti, sigombani nao sana. Falamma jaa qala hakadha arshuki, alipokuja yule mwanamke akamwambia iko hivi arshi yako. Qalat kaannahu hu, akasema ndio kama hiyo. Qila laha dkhuli sarha, akaambiwa ingia ukumbini. Kiti kina ukumbi? Kiti kina ukumbi au ukumbi umo ndani ya jengo? Tukifika kwenye Suratul Namli tunaweza tukaeleza sana haya kwa kirefu yakafahamika, lakini si mambo ya kwenda kushindana sana kiti kulu kulu kiti ha. Na kwenye Suratul Namli yatajitokeza kidogo, tutafahamiana. Na kule akasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, wataibeba arshi ya Mola wako juu yao siku hiyo wanane. Kiti kinachobebwa na wanane, si jeneza hilo? Kiti kinabebwaje na wanane? Hebu kitafute kiti alafu tafuta watu wanane waambie hebu jaribuni kubeba hichi kiti. Tizama zahma yake itakavyotokea. Jeneza linaweza likabebwa na watu wanane, lakini kiti kwa hivyo pana kidogo. Halafu ukishasema arshi ni kiti, na kule aliposema wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kiti chake kimeenea mbingu na ardhi, kitakuwa kursi ni kiti gani na arshi ni kiti gani? Kwani Qur'ani haijui neno kursi kwa maana ya kiti? Bado pana maneno. Lakini utulie tu, tuliza akili yako, tutakwenda kwenye masomo tutafahamiana. Na si lazima ukubaliane na mimi. Hapa najaribu kujenga hoja tufahamiane. Ukifahamu sawa, hukufahamu bakia na hayo mafahamu yako ya zamani, hayo makoloni, baki nayo ya kutawale kwenye kichwa chako. Sina ugomvi mimi. Mimi nataka kukupa uhuru, wewe unataka kubaki huo unatawaliwa, endelea kutawaliwa na makoloni ya zamani. Basi Rabbil arshi amma yasifun, Mola wa ikulu dhidi ya wanachokielezea, au Mola wa mamlaka angalau. Arshi iwe ni mamlaka. Kwa sababu kwenye nyuki akasema wauha rabbuka ila nahli anitakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishun, na katika yale wanayotengeneza kuwa sega. Sega la nyuki kwa Kiarabu linaitwa arisha. Ari. Sasa sega ni kiti au sega ni ikulu? Kwa sababu mna malkia, mna viongozi, mna nini. Ile ni Pentagon, makao makuu ya jeshi, si kiti. Haya, ukienda tena Al-Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, jamu ya arshi urush, yule aliyepita katika kijiji nacho kimebomoka kwenye magofu yake au misingi yake, kwani vile ni viti au misingi iliyojenga kile kijiji.
Bado arshi ukitafsiri kuwa ni kiti uweza kupata tabu, lakini tusogee mbele.